Shabiki wa klabu ya Simba na mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe amesema licha ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Yanga, lakini msimu huu ana kikosi kizuri kitakachoweza kushindana na kuleta mataji Msimbazi. Zitto ametoa maoni hayo mara baada ya kutoka kuutazama mchezo huo kwenye moja ya kibanda umiza katika mji wa Kigoma, eneo linaloitwa Ujiji. Maoni yako ni yapi? Msikilize Zitto akizungumza kuhusiana na mwenendo wa kikosi chake cha Simba Sports Club.
Ndio mpira, timu bora imeshinda. Tunawapongeza sana mashabiki wa Yanga kwa ushindi, lakini ndio kwanza ligi inaenda kuanza. Kwa hiyo tutajibu tu mapigo. Mmeona tuna timu nzuri, lakini bahati mbaya tu kwamba tumefungwa hilo bao moja. Naamini kabisa kwamba mwalimu ameona tuna beki nzuri sana, licha ya kwamba imeruhusu goli moja. Tuna beki nzuri sana, lakini kuna haja ya kuangalia hasa sehemu ya kiungo na ushambuliaji ili tuweze kuingia vizuri kwenye ligi kuu. Nimesema hivyo, timu bora imeshinda. Mimi sinaga matatizo kupongeza mpira ni ushindani. Kama sisi ambavyo tunavyoshindana kwenye siasa ndivyo ambavyo mpira tunashindana. Yanga wametufunga, tunawapongeza, tutakutana mbele.
Nashukuru Mungu, mimi nilikuwa namsikiliza alivyomhoji akasema tunawapongeza, nikasema inatosha sana. Kama alivyozungumza, huu ni mpira, kuna kushinda na kushindwa. Leo tumewapiga, huenda wajitahidi tahidi, labda huko mbele wanaweza wakajitahidi, lakini sidhani. Sidhani. Nilikuwa namwambia pale wakati tunaona mpira, waendelee kujiimarisha na wajirekebishe.
Huyo ni shabiki wa klabu ya Simba na mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe, ambaye amesema kuwa licha ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Yanga, lakini msimu huu wana kikosi kizuri kitakachoweza kushindana na kuleta makombe Msimbazi. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.